Ni juhudi mpya za kunadi utalii wa nchi mbili kwa ushirikiano wa pamoja. Kenya inajivunia utalii wa fukwe za bahari na mbuga za wanyama, huku Uganda ikiwa na mbuga zenye wanyama wa kipekee, mto Nile na pia tamaduni mbalimbali. Ripoti ya ubalozi wa Uganda nchini Kenya inaonyesha kuwa idadi kubwa ya Wakenya wanaotalii Uganda imeongezeka mwaka 2022 hadi zaidi ya watalii 400,000 ikilinganishwa na watalii 336,000 walioitembelea Uganda mwaka 2021. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, afisa wa ubalozi wa Uganda Kenya anayehudumu Mombasa, Paul Mukwambia, Uganda ni chanzo cha pili cha soko la utalii kwa Kenya, Marekani ikiongoza, huku Uganda ikitegemea Kenya. Hii imefanikishwa na mataifa hayo kushirikiana katika sekta ya utalii. John Mulimba ni waziri wa mambo ya nje wa Uganda.
We need to address the bottlenecks that hinder tourism between our two countries.
Tunahitaji kushughulikia vikwazo vinavyokwamisha utalii wa mataifa yetu mawili.
Much as we enjoy diverse tourist products, a lot of barriers
Ingawa tuna vivutio vingi, kuna vikwazo mbalimbali vinavyozuia faida kamili.
benefit from tourism.
Mfano, nauli ya juu ya ndege inazuia watalii kuzuru mataifa haya.
For instance, the high cost fare
Kwa hiyo, tunahitaji kupunguza nauli hiyo na pia kurekebisha miundo msingi, haswa barabara na viwanja vya ndege.
Uganda, making it hard for tourists to
Sera kadhaa zimekuwa zikitekelezwa kuchochea ushirikiano huo, ikiwemo safari za ndege za moja kwa moja kati ya Entebbe na Mombasa, kufungua anga za Mombasa kuruhusu ndege za kigeni kutua, pamoja na kuondosha vikwazo vya usafiri na pia biashara. Wadau wanasema hatua hizi zimechangia kupanuka kwa biashara, japo kuna kutokuaminiana kati ya wafanyabiashara wa mataifa hayo. Monica Solanki ni mwenyekiti wa muungano wa waongoza watalii Kenya, KATO.
Zamani mimi nafanya transport agent ya Uganda, baadaye hapana pata pesa. Na ile na sisi naenda Uganda, mimi nishaenda safari tatu sasa Uganda, na ona my counterparts hawa pia ni ile nagopa operator ya Kenya iko serious au nahepa baadaye pesa. So ile sisi nasema shauri hii asubuhi nasema sisi lazima nafanya MOUs under signing that we are on the same travel, level and sisi naweza fanya kazi pamoja.
Wadau wa utalii kutoka Uganda wamezuru sehemu mbalimbali pwani ya Kenya kwa muda wa siku 10 na sasa wenzao wa Kenya wanaelekea Uganda kwa ziara kama hiyo. Licha ya hivyo, wadau hao wamesisitiza umuhimu wa sarafu ya pamoja. Bradford Ochieng ni naibu mkurugenzi wa bodi ya utalii Uganda.
The one thing that probably we need to work into is, although we are one, we still have the of currency.
Tuzo moja tunahitaji kushughulikia ni swala la sarafu. Ingawa tuko wamoja, tuna sarafu mbalimbali mbali.
They are all called Uganda shilling, Kenya shilling, but they are very different.
Kuna shilingi ya Kenya, shilingi ya Tanzania, shilingi ya Uganda, na zote ni tofauti.
They are really very different. You need to change each time you move, you need to change.
Na kila mara unaposafiri unafaa kubadilisha, na Africa tuna sarafu 44.
If you take Africa, about 44 currencies, 44, you know.
Hii ina maana ukizuru Africa uwe na sarafu 44, na kila ukibadilisha unapoteza pesa.
So these 44 currencies means if you went to African countries, you need 44 currencies and you lose money. There you lose money.
Wadau wa utalii Kenya wanasema mpango huu una faida zaidi, huku ukiwapa fursa ya kuonyesha utalii wa sehemu zilizohusika katika vita vya dunia na kuchangia ajira kwa vijana pwani ya Kenya.
Na wakati ule wa COVID tuligundua kwamba watalii hawataki sana kuwa na wanyama. Kuna vile wanataka pia watoke nje, wakishaingia mbugani watoke nje waangalie ni nini zaidi ambacho Taita Taveta iko nacho.
Fukwe za bahari ni miongoni mwa utalii unaowavutia wageni wengi kutoka Ulaya. Hii ikilazimisha mataifa ya Afrika Mashariki kunadi utalii wa mbugani na fukwe kwa pamoja. Haya yanajiri huku ufukwe huu wa Diani Kwale ukitajwa na kupokea tuzo ya fukwe bora barani Africa mwaka 2023. Amina Chombo, VOA, Diani, Kwale.